Mwalimu, tumeshuhudia mchezo mzuri leo kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar. Kutoka hapo tunaenda kushuhudia mchezo mkubwa wa Tanzania, Yanga dhidi ya Simba. Pengine namna ambavyo umeona Simba na Yanga walivyocheza, tutarajie mpira wa aina gani?
Kwa kawaida of course itakuwa ni mechi ya ushindani kwa sababu ile ni dabi, historia kubwa hizi timu zote mbili, pressure ya watu walioko nyuma hizo timu zote, lakini pia zikiwa zimekuwa na michezo mingi yenye mafanikio. Ukiondoa Simba kupoteza mechi mbili, Yanga akiwa amedraw mara mbili hajafungwa. Kwa hiyo unaweza kuona spirit na mindset ya timu zote mbili jinsi itakavyokuwa. Na bahati nzuri Simba leo kashinda, kwa hiyo atakuwa ameongeza morali ya wachezaji, lakini pia atakuwa amegain confidence zaidi akiingia akijua ana alama za kutosha zilizomsogeza jirani na Yanga. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa na mechi moja ambayo ni nzuri, lakini itakuwa determined na walimu kubahatisha au kuotea namna ya kutengeneza kikosi. Unajua timu inaweza kuwa na wachezaji wazuri, lakini mara nyingi rotation ya wachezaji inaweza ikawa ni factor, na kwa kawaida wachezaji wanaweza kawa wamepewa jukumu. Mechi ya Simba na Yanga ni dabi ambayo inahitaji utulivu wa mawazo, inaita mental composure, awe na akili iliyotulia kucheza dabi. Kwa hiyo walimu katika hizi siku mbili tatu watakuwa wanajaribu kuangalia ni nani atakuwa mzuri kwenye training sessions, lakini pia wakiwa wanajua dabi formula yake ni nini. Simba anajua formula ya kucheza na Yanga, Yanga anajua formula ya kucheza na dabi, lakini akiangalia kwa kutrace mipira ya Simba, mechi za Simba, ni wapi ni nzuri na ni wapi ni mbovu, wapi ni strong, wapi ni weak, ili aweze kutengeneza mechanism ya kutafuta namna ya kutake advantage ama kupata faida ya hizo weaknesses za mpinzani wake.
Una Yanga wametoka sare mechi ya jana na Simba wameshinda. Pengine kuna ugumu wote ambao Yanga pengine wanaweza kaingia nao kwenye mchezo?
Of course kwenye mechi kubwa kama ile always kuna ugumu. Leo Simba kashinda, lakini unaweza kuona second half wamecheza Kagera. Kwa hiyo always kwenye mechi kubwa hasa ya ushindani kuna ugumu siku zote. Hata ukimfunga mtu goli 10 inafikia mahali unaweza uka-identify kama benchi la ufundi la weledi, lazima wata identify uzuri wa opponent. Kwa hiyo katika mechi kama ile hakuna wepesi. Simba hawezi kupata wepesi, Yanga hawezi kupata wepesi, lakini ukizingatia mentality ya hizi teams zinapokutana, na ndio maana tumeshuhudia mara kadhaa, miaka kadhaa, Yanga inaweza kuwa mbovu ikaresist ikacheza mpira mkubwa ukashangaa na ikamfunga Simba. Simba inaweza kuwa mbovu lakini ikiwa wachezaji Yanga na wachezaji wazuri wakaresist wakamfunga. Kwa hiyo kwenye dabi hakuna predictions za namna ile. Tunachoangalia ni mizania. Wana culture namna gani, wana utamaduni upi, kwenye mfumo upi, na ni katika gani au ni katika mfumo upi wako comfortable zaidi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yana kiufundi, lakini wanaweza kudecide ni walimu. Kuna kitu tunaita pre-game routine. Sasa pre-game routine session mara nyingi ndio itatuonyesha mechi ya Jumamosi itakaa namna gani. Huku tunaweza tukasema kwa kutumia experience, knowledge ya mpira, lakini otherwise walimu wanajua zaidi. Hata leo ukisema ufanye prediction ya kikosi unaweza ukaferi. Unamkumbuka Sir Ferguson, watu walikuwa wanasema mechi ngumu atamleta huyo, anamleta mchezaji mwingine, and that is coaching behind football.